Kufanya kazi na mwanamke bwana ni jau kinoma yani. Hapa cha kufanya nitoe pesa nusu, alafu nusu nimpelekee madam, alafu gawio atakalonipa madam ndio nikagawana na wenzangu. Nitakuwa nimepiga bonge la kioo. Mjini shule. Tasha amefanya nini sasa hichi? Amenifanya mimi mpuuzi. Yaani ameleta begi na minguo afu anasema eti ameleta pesa. Huu utoto.
Kati ya baba na mama, nani ni bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama.
Kingu, hivi kwa nini kakako ananitesa kiasi hiki? Yaani mimi natukana kwa sababu yake mtu mmoja.
Ama hebu ili hapa hivi tusilijadili, tuende tu nyumbani. Alafu usimwaze sana yule. Yule anaonekana tu ni kahaba tu. Pia anaonekana ana ulimbukeni wa mali, ndio maana anang'ang'ania hapa kwa baba. Hebu tuende nyumbani mama.
Alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu halijafika. Mkizulula
Baby, mbona leo umekuja ni mtu ambaye una furaha? Muda wote umefika umenyamaza tu. Nini kinachokusumbua kipenzi changu?
Sipo sawa kipenzi changu. Kuna watu wananichanganya sana. Pale nyumbani wamepageuza kama ustawi wa jamii.
Ni wakina nani hao? Na ni kwa nini wakufanyia hivyo?
Si unajua mume wangu alikuwa na familia. Baada ya kuiacha hiyo familia ndo akaamua kuwa na mimi. Sasa tangu alivyoanza kuwa na mimi, yaani unajua imekuwa shida, imekuwa tabu. Kila muda hapo, kila muda hapo. Mpaka nakosa amani.
Achana nao kipenzi changu, wasikufanye ukakosa furaha kabisa. Ukiwa na mimi, naomba uweze kuenjoy.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Cheers.
Oya tena.
Unachangamka kama hivyo. Ukiwa na mimi afu unatabasamu kama hivyo, mimi mwenzio naona raha kabisa, maana hata damu yangu ukichana utaona imeandikwa Lotina.
We. Sawa baby yangu, asante.
Sasa baby, vipi mbona uliniambia utanipeleka shopping alafu sijaona utimize ahadi?
Ah, kuhusu shopping, kuna kitu nimekisubiri. Kikikaa sawa, mimi nitakutoa shopping. Namsubiri mume wangu, kuna pesa anaifuatilia. Akiipata tu, mimi nitakupatia. Wewe usio na shaka kuhusu mimi. Si unajua mimi nakupenda.
Sawa, umeongelea kuhusu pesa. Alafu nilikuomba pesa lakini hujatimiza ule wajibu wako, na mama yangu kama unavyojua anaumwa, na mimi nakutegemea wewe.
Kuna vitu vidogo vidogo vimeingiliana. Kwa hiyo vikikaa sawa tu, mimi nitakupatia hiyo pesa. Na mama atapona. Wewe usio na wasiwasi. Niamini mimi. Si unajua nakupenda eh? Mimi yule mzee simpendi, nakupenda wewe. Kwani nitakupa chochote utakachokitaka. Kwani subirie tu kwa siku hizi chache. Kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa, na iwe kweli.
Kuhusu hilo usiwe na shaka. Maana wewe kuna vitu unanifurahisha. Endelea kusimamia kucha hivyo hivyo. Utapata vingi ukiwa na mimi. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Wow. Nice, umenielewa.
Okay.
Umeipenda aini?
Nikiwa na enjoy.
Kweli.
Nimefunga mboni, pengine sioni.
Kwa nini unapenda kunichanganya akili yangu? Ulikuwa wapi?
Mama, nilienda kwa baba.
Kwa baba? Nilikwambiaje kuhusu kwenda kwa babako? Kwa unavyokuwa naongeaga unisikiage, si ndio manake? Eh? Nakuuliza wewe, unisikiagi?
Mama, naomba unisamehe, haitojirudia tena hiyo.
Na hizo pesa ziko wapi?
Mama, uliniambia kwamba hizo pesa nikazitupe. Kwa hiyo mimi nimefanya kama ulivyotaka. Kaka, ina maana umezitupa kweli zile hela? Nyie, hebu acheni basi masiara, zile ni hela eti. Kwa nini wenye akili mlitaka nifanye hivyo? Hasa mimi mwenye mapungufu nadhani ningefanya nini?
Da. Mwanangu, nilikuwa nakutafuta ili kusudi nikwambie ndio kazichukue hizo hela.
Mama, zile pale ni pesa na sio mawe. Zinapokuwa sehemu yoyote zinakuwa kama vile zinanukia. Alafu riziki ya mbwa iko miguuni mwake, ya binadamu ipo mikononi mwake. Si tumeshaitupa. Acha mwingine aenda akajokotee riziki yake.
Inga una maswali mengi kichwani, hivi unapitia maisha gani wakati baba yako yupo shairani? Ila usijele maana ukachoka misukosuko yote.
Kwa hiyo unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje?
Mbona sikuelewi wewe? Hebu niache kwanza.
Mbona sikuelewi wewe? Kwa hiyo unachukulia mimi boya, si ndio? Yaani unachukulia mimi boya? Kwenye begi unaniwekea mimi chupi, afu unanisema eti umeniletea pesa. Unachukulia mimi boya, si ndio? Zile pesa naomba zirudi sasa hivi. Unafikiri madam watanichukuliaje mimi? Oya, nakufanya kitu kibaya.
Pesa gani ambazo unazungumzia wewe? Wakati mzigo nimekukabidhi wewe. Eh? Abi, unataka kunidhulumu? Alafu unakuja na hiyo gia, si ndio?
Unajifanya uelewi. Wewe ndio ulikuwa eneo la tukio. Unajua kila kitu kuhusiana na ule mchongo.
Basi kama pesa hakuna, yule mtoto anajua mchezo mzima na ametucheza na akili zetu.
Kacheza na akili yetu? Yule na akili kutuzidi sisi. Oya, naomba zirudi zile pesa. Linaweza kukukuta baya muda wowote ule kuanzia sasa hivi ninavyoongea.
Unanitisha hivyo? Una akili kweli wewe? Sisi tunahatarisha maisha na mtu amekufa kabisa, hapo unakuja kuniambia mimi. Bro.
Oye, hizo pesa naomba zirudi mwanangu Tashi. Hii namba chafu mzee. 45, 32, namba zote hadi 26 ipo hapa mzee. Oya, mimi ndo Habiba Tazari mzee. Na shenyenta tu. Oya, songei sana.
Mwanangu, una shida gani? Au ndo mshapigana tena?
Mama, kiukweli hii bahati tulioipata haitokaa ijirudie tena. Itajirudia kwa watu wengine na sio sisi tena.
Mbona sikuelewi? Unaongea kwa mafumbo. Kwa unazungumzia nini?
Mama, Mwenyezi Mungu ametuletea pesa, ukasema zikatupwe. Umeshagi kuona wapi pesa zinatupwa? Mama, kiukweli inauma sana.
Mwanangu usilie. Nakuomba usilie baba. Naomba mnisamee sana. Tena sana. Basi kama inawezekana, mwambie kaka yako aende akazichukue pale alikozitupa.
Ha? Mama, Mwenyezi Mungu alishatuletea riziki yetu. Sisi tukapiga teke. Hivi unafikiri ukienda pale tena unazikuta? Mama.
Baby, mbona tangia ulivyoongea na simu kuhusu mzigo umebadilika sana. Umekuwa mtu una furaha. Umekuwa una furaha, una amani. Unaweza kuniambia ni mzigo gani? Na pia kwa nini usilete hapa nyumbani?
Usijali kipenzi. Na kuhusiana na mzigo, ni mzigo tu wa kawaida. Na unavyosema nilete nyumbani, mimi nimeamua niwaambie wapeleke kule store.
Kwa hiyo sisi tu ndo kuna usalama kuliko hapa nyumbani?
Hapana, lakini vipi dogo, kuna shida gani?
Hapana, hakuna shida yoyote, ila nilikuwa nakuja kutaarifu kuwa kuna watu walikuja kukuulizia.
Kuniulizia? Walikuwa ngapi na walikuwa na shida gani?
Kaka, punguza pressure, pia punguza kisukari. Ni yule jamaa yetu ambaye anatuleteaga maziwa ndiye aliyekuja kukuulizia.
Vipi? Kwa hiyo hajakuachia maziwa?
Hapana, kwa sababu nilimwambia umesafiri, kwa asingeweza kuniachia. Lakini kaka, ni kitu gani ambacho unanificha? Hem, jaribu kuniweka wazi basi.
Loki, niache nipumzishe akili yangu, maana nimechoka sana.
Huyo alokuja kugonga ni nani? Naongea na wewe lakini.
Ila usijele maana ukachoka, misukosuko yote itapita. Usikate tamaa kwenye maisha, amini Siku yenu na itafika. Riziki yangu, riziki yangu, no, riziki yangu sijapata leo wenda kesho, riziki yangu.
Kingu mwenzangu, afadhali nimekuona. Nayo mikazi yenu ya mikopo sijui mtamaliza lini kuokota. Mna mafangazi humo wenzao anavaga na misoksi soksi mikononi, miguuni, mjukuu wangu utapata minyoo. Tuachane na hayo. Hivi nataka nikuulize Kingu, kaka yako hivi kwa nini anatafutwa? Kafanya nini?
Bibi, hata hapo mimi mwenyewe sijui anamtafuta kwa nini.
Nimemuuliza mama yako, kasema naye hajui. Na kuuliza wewe unasema hujui. Hivi nyie mtakosa kujua kweli? We kaka yako kabisa, ndugu yako kabisa, mpinga. Usijue kitendo alichokitenda mpaka apita anatafutwa, mara sijui anaingia nyumba hii, msakeni mwe kaingira mchikolongo wame. Jamaa, huyu mpinga kafanya nini? Au haya makopo mnaokota haya? Maana kazi hii inashabiana na wizi ujue.
Hapana bibi, sisi na uwizi ni mbali mbali kabisa.
Hapana nini? Hii kazi lazima mtu awe mwizi. Mkipita kwenye vijumba vya watu, jua limeshakuakia, makopo hamna, hujachukua visufuria, hujachukua sahani, hujakuta nondo, hujabeba, hujakuta mabati ya watu mabovu wameweka wanataka kujengea banda, hujachukua. Si mseme ukweli.
Kwani bibi, wewe unajua nini kuhusu sisi?
Usintie doa. Mimi mdomo langu tu ili halina zipu, nimezoea kuongea ongea ovyo, ndio maana na kwa vile nataka niulize, nijue. Saa nyingine ninaweza taka kamsaada kumsaidia, basi ni hivyo tu, lakini sijui kitu mimi. Sikiliza nikwambie, nyinyi wenyewe hamjui, mimi nijue mi nani? Au toba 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 toba, Mungu nipe subira, nipate uvumilivu, nificheni. Lakini kwa mimi Bikauye, kwa peke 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 yangu mpaka nitalijua. Endelea kuficha.
Kati ya baba na mama, nini bora kwenye dunia?
Okota mikopo.
Kingu msikilize mama alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, kabla kwenu haujafika, mkizulula mtaani kwa kazi ya kokota machupa. Tangu alivyoondoka baba, si tumebaki tukihangaika jana tulivyoamka. Winga una maswali mengi kichwani, hivi unapitia maisha gani wakati baba yako yupo shairani? Ila usijali maana ukachoka, misukosuko yote itapita, usikate tamaa kwenye
Sasa hizi mume wangu.
Naona hii nyumba sasa ishakuwa nyumba ya kambare. Baba ndevu, mama ndevu. Kwa hiyo hajulikani mkubwa ni upi, kila mmoja anajiamulia anavyotaka, si ndio mama? Wewe unatoka tu hata hujaaga. Unatoka muda unaotaka na unarudi muda unaotaka.
Kwa hiyo mume wangu, unataka kila ninapokuwa natoka nikupe taarifa? Kwani mimi mateka yako au?
Nikuulize tu, nani unamjibu hivyo? Unajua ni kwa nini mwenzio nimemwacha? Au unataka na wewe tuachane?
Hapana.
Sishindwi. Kama safari ya kwanza niliweza, ya pili itanishinda nini?
Basi mume wangu, nimekuelewa. Naomba nisamehe.
Kuwa makini sana. Sitaki neno hili lijirudie. Niko ndani.
Pole mama.
Nakufa.
Mwanangu nakufa, nakufa baba.
Mama, mama, usiseme hivyo mama.
Ah, mwanangu naumia, naumia mwanangu.
Pole mamangu, utapona mamangu. Mama, kuugua sio kufa. Mama, mamangu, mama, Mungu atakujalia utapona. Mama, mama, usiseme hivyo mama. Mama, pole mamangu. Mama, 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 pole mama. Mungu atakujalia utapona.
Kakako yuko Jumba, yuko wapi mwanangu? Jumba.
Mama,
Umempigia kakao?
Ngoja nikampigie.
Mama, wewe kuna shida gani? Mama.
Nakufa mwanangu.
Mama, usiseme hivyo, usiseme mamangu.
Oh. Naumia. Oh. Chebo. Chebo mwanangu.
Rotina, mamangu anaumwa.
Pole.
Mama anaumwa, msaada ni wewe, naomba unisaidie. Nataka nimpeleke hospitali.
Hospitali gani? Haya, sawa.
Nani anaumwa?